Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao tu vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM taifa ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, nainguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindi, makato makubwa mara shilingi 300, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu. Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa hawachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria, na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Sasa tatizo la Mpina ni kusimamia hayo. Yaani nainguliwa kugombea kwa sababu ya kukataa ufisadi, kwa sababu ya kukataa wizi, kwa sababu ya kukataa rushwa, kwa sababu ya kukataa fedha za Watanzania zisiibiwe. Ndio maana naondolewa. Naondolewa kwenye nafasi za kugombea, naondolewa. Lakini kutoa maoni na mapendekezo yenye kurasa 235 katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, ambapo niliainisha kwa kina namna fedha za umma zilivyoibiwa na kugawanwa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi, ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Hilo ndio kosa langu. Kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi, ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia, na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi.
Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka 5, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo haya yapo kwenye taarifa za serikali, sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka 5. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu. Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ACTID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni, si walitakiwa kunijibu tu. Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanya kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine, ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa? Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa akina Mpina, ndio hawa aliyokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo.